Opportunity and supporting you for this. A lot of wamama hawalaudi watu wafanye vitu kama hizi, wanataka hao ndio wanini, so kukupea that opportunity to do whatever you are doing. Thank you so much shemeji wetu, and we really appreciate. Thank you so much, mubarikiwe sana. Na mimi my content to mind people business. Asanteni sana.
DJ weka what the yet?
They was pretending that they was pretending that
Like what the
What the shit?
Yeah,
What the shit?
that is Mr. President, the TikTok president, President Malisafi. You can see he's donned in his official attire just for this event. Malisafi, man, thank you so much, my brother. I really thank you for being here and also lawyer to Captain Samir. Thanks so much, bro. And let's pull this together. And as I said, whenever you need my support, I'll be there. You've always showed up whenever I have something. So this is something I don't take for granted. Thanks so much, bro. Appreciate you.
Thank you so much. Ladies and gentlemen, that is Malisafi, the TikTok president. Na kama unataka kujua president ni nani, unaona kwa action, unaona laptop iko pale, minutes zimetengenezwa, akitoa speech, very important. Thank you so much, Mr. President. Ladies and gentlemen, we are moving with speed.
Kitu moja tu.
You cannot say right now. Thank you, Geoffrey. Ladies and gentlemen, we are moving on with speed. And I want to allow me to recognize the presence of one Mr. Anthony is in the building. Thank you so much. And ladies and gentlemen, without much ado, allow me to present to you. Hey, lakini urembo kwa ubora wake.
Why my clan has been dropped? My clan has been dropped.
Urembo kwa
Why?
nani amedropiwa?
Your client will be back soon, Malisafi.
Yeah, sure. Because we want everybody to get a equal opportunity pia waongee. Ladies and gentlemen, right about time, allow me to present to you.
And why do you guys have to drop my client?
It's sorry, Malisafi is
Why do you guys have to drop my client to
ako job. Amesema ako job. Amesema ako job.
Malisafi, I've talked to your client kwa WhatsApp yao.
Amesema ako job. Eh? Amesema ako job. Eh?
Anna, go ahead.
Ladies and gentlemen, without much ado, allow me to present to you this amazing woman, the woman mwenye akiingia kila mahali, hey, things must stop still to ensure amepewa amazing recognition. Ladies and gentlemen, give it up for Hannah Benta. Hannah Benta, you can unmute and talk to us.
Hi guys, mko aje? Comment section saseni. I go by the name Hannah Benta, Mama K, wife to Steve Nice. I would love to say thank you, Auka, for having me here today. I don't take it for granted for me being one of your supporters. I'll support you, but with my team tappers. Cause mi sisi ati niko soko utanipata dating site, but niko na comment section wangu sana wengi wako single. Nikienda tu live mtakuwa tu na watu matu hapo. Umenisaidia sana kwa watu wengi wanashindanga kusema oh sijui nini ya. So comment section wa Hannah Auka amewagat, so msikie tu mko home. We will support you, Auka, and thank you so much. Keep winning, all the best. Yeah, I don't have much to say. Thank you for having me here.
Thanks so much, Hannah Benta. And having you guys here today means a lot to me, Steve na Hannah. You know, inani, I don't know how to express the feeling, but I feel honored.
We got you. We got you.
Bibi pilot na co-pilot wako hapa leo. Man, it means a lot. Thanks so much, Steve. Thanks so much, Hannah, for honoring the invitation.
You're welcome.
It's my pleasure. It's my pleasure to have you guys here. Go ahead.
All right.
Guys, the person I'm about to introduce now, this is Anthony Manyara. Anthony Manyara is here. He is to be here alongside Geoffrey Mosiria. And we were to have Mike Sonko here, by the way, as the surprise guest. And Anto, karibu sana, ongea na wananchi na waambie mdosi amesemaje. Karibu.
Shukuru sana, sijui kama unanipata.
Very loud and clear.
Kwanza kabisa ni ku appreciate the chance that you've given me ya ku attend. I think it should be a launch, right? Of your podcast. Unajua watu wengi sana wajui ile relationship tumekuwa na wewe pale University of Nairobi, ukiwa Lower Kabete campus. Kwa majina naitwa Anthony Manyara. I think macomrades ndio wananijua zaidi kwa sababu mimi ni president wa universities Kenya mzima na East Africa, but most importantly recently mimi ni deputy party leader wa Sonko, chama yake mpya inaitwa National Economic Development Party, NEDP. Hiyo ni chama ambayo tunaleta kupea vijana wote nafasi ya kusimama. So Auka, nataka kuappreciate sana, umekuwa ukitumia hii space ku connect wa Kenya pamoja even outside Kenya. Nimeona pia Mosiria ametujoin, pia alikuwa kiongozi wa SONU. Yangu tu ni kuleta salamu za Mike Mbuvi Sonko. Alikuwa atujoin earlier on, tulikuwa na event fulani hapa Jivaji ya maombi. Amesema pia yeye amekukongratulate sana. I think the first wale watu wenye utainterview wa kwanza kwanza, I will ensure he'll be one of them. Ni mtu ambaye ako na following kila mahali. Sasa sitaki kuongea mengi, nataka kujua hii TikTok mtu anafinya wapi ndio anatuma gift. Nataka kurusha kitu.
Unatuma cash by M-Pesa will work.
Eh?
Unatumia wa M-Pesa will work better.
Na wale macomrades wenye wako hapa wanatuwatch, unajua macomrades wanainama sana, so nataka kuona namna ambayo tutakuwa tunatumia hii platform ya Auka. Nikiingia hivi tu tunawaambia wanaingia DM, wanatuma namba zao, tunawarushia za cabbage, wanasimama. Mambo ya kukaa umeinama na wewe ni comrade na mimi ni chairman wao, hiyo ikubaliki kabisa.
Yeah. Yeah, guys, when I was at the University of Nairobi, we were actively involved into student politics, student leadership, and Anthony Manyara, Geoffrey Mosiria here. I'm so happy that we took that, people like Babu, we took that relationship up to the corporate world. We are still buddies, we are still friends, showing up for each other. And Anto, I thank so much, President, Kenya University Student Organization, KUSO, continue doing the Lord's work. Comrades wasikule kama kuku. Let comrades eat chicken. That was our slogan.
Not like chicken, not like chicken.
They should they should not eat like chicken. So I'm so honored.
You know, normally Auka, unajua tunasemanga comrades are barometers of wisdom and catheters of knowledge.
Yes,
Hao ni watu ambao wamesoma kabisa.
Exactly.
Auka musingie kwa hii platform juu.
So otherwise, Anto,
No, ukinimute because of that I will.
1 minute, Geoffrey.
Let's give time. Ah, watu mbona unapea time mingi?
Ukinimute juu ya hiyo ujinga lazima
No, let us give time and people equal time.
hiyo ujinga mnafanya, don't do that.
Moderate.
Moderators.
Yeah, we are the one who supporting this thing ifike hapa. So wao wanapea one hour.
No, hawajapewa one hour jawa. I just want to tell you guys where we are coming from. This guy. This guy is the national deputy party leader, Chama ya Sonko, is a gentleman, and those are people we are looking forward to engage on this platform. Okay? So, yeah,
I need the mic if that's okay, please. Yeah, if that's okay.
go ahead.
Yeah, so guys, so there is something incredible happening here.
Malisafi ameanguka ama?
We have two young men who have, I mean, actually three from the University of Nairobi, and they've had that continuation of leadership right from the, what do you call it, the university unions, you understand? And that now they're actually continuing as leaders within the community. Auka is a big, big leader on the TikTok platform, and Geoffrey Mosiria is doing such an incredible job on the ground. And of course, Anthony is now a deputy party leader. Guys, ebu oneni venye the influence of university, what do you call it, mobilizing and also community building inaweza fanya kwa ground pia. Kwa hivyo, this is just an incredible continuation of leadership right from student level all the way to community and adult. Jamani, this is something commendable. I'm so, so impressed. Nice to meet you, Anthony. Nice to meet you, Geoffrey Mosiria. My name is Lady Jacqueline. I'm so happy to meet you guys. Thank you so much. Auka, thank you. This is good.
Thank you so much. Thank you so much, Lady J.
Kiongozi Mosiria, iwapo unatusikia, karibia microphone na useme ni uchungu sana.
Yes. Ni uchungu sana kuona vijana wameshindwa kuoa, kupata mke ama bwana kwa sababu ya ukosefu wa kazi, kwa sababu ya ukosefu wa mpenzi. Lakini first nakushukuru Auka. And before maybe I give my contributions, my name is Geoffrey Mosiria. I'm the Chief Officer in charge of Public Participation, Citizen Engagement and Customer Service, Nairobi City County. Nimefurahia sana wakati ndugu yangu aliniambia kwamba kuna platform ambayo unafungua ambayo ni platform ya kupatanisha, is a website you are launching today ya kupatanisha hawa kina dada wetu na ndugu zetu ambao hawana wake. But kabla tufikie hapo, lazima tukuwe na classes, eh? Kwa sababu ndoa si kupatana tu na kuoana na kuenda kuanza kufanya tendo la watu wakubwa. It's a process. Na most of us tumeishi kwa marriage more than 10 years. Right now is my 11th year because my firstborn is turning 10. So most of us, we have experience. Na hiyo experience tuko nayo lazima tuilete huku nje. Niko kwa lift, network itapotea kidogo. Sijui kama unanipata huka.
Very well, tunakusikia Mosiria.
Yeah, niko kwa lift, nilikuwa mahali nikasema niingie kabla nitoke mahali nipo, but nachosema ni kwamba hii ni platform ambayo itapatanisha all the single men and single ladies, lakini najua kuna wanaume hapa na kina dada hapa wataenda huo kutafuta mpango, eh? Ama anadanganya? But nataka ku advise, oh, kama uko na mtu wako, stick naye, kwa sababu hiyo ni blessings. The moment una walk out of hiyo marriage hiyo ambayo uko ndani ya tunaenda kutafuta mwingine, that's when is the beginning of your downfall, eh? Na ndio upate baraka zako zinatokana na mke uliye naye. Most of us mahali tumefika ni kwa sababu tumeishi kwa marriage na tumerespect our marriage, tumerespect mabibi zetu. And so far, the far we have come is because we are faithful. Some of us kugrow mpaka mahali tumefika haijakuwa rahisi. Mimi mwenyewe kwangu haijakuwa rahisi kuwa mtoto number 21 out of 21. Nimefungua gari. Kuwa mtoto number 21 out of 21 haijakuwa rahisi. Acha kwanza niache, unajua mke unaacha mke anaenda kando, ndio unaanza kupeana advice. Kuna advice unaweza peana alafu mke akuulize, una advice, aanze kukuchambua baadaye. So what I was saying is this, ndugu yangu Auka, let's support the people who want to get into marriage. But ndoa hutaamka tu ingie, it's a process. Ukitaka kuoa lazima ukuwe umejipanga, lazima ukuwe umejipanga, lazima ukuwe na ka investment kidogo ama kazi. Kazi is part of investment, na pia lazima mvumiliane, na pia kwa sababu umesema tutakuwa tunafanya affordable wedding, utakuwa unafanya, tutakuwa tunakusupport, tutakuwa tunawasupport, tunawafanyia mentorship na hakikisha kwamba wanapooana tunawaguide.
Siku hiyo kitu imefunga na bagi hiyo imeweka. Unaenda kuchukua tu hizo bagi zimejaa hapo. Na karatasi makaratasi hapo unaingiza.
Lakini pia wale mnanitizama ni watu 7,000. Kama uko na bibi yako ama bwana yako, mambo ya bedroom yabaki kwa bedroom, shida zenu zibaki kuwa zenu.
Msitoke nje kwenda kutafuta marafiki ama watu wawapatie advice. Hakuna mtu atakupatia advice ya ukweli kuhusu marriage. Marriage ni wewe ndio utaimake work ama imake you fail. Some of those people ambao wana pretend that sasa ni friends to advise you, they will be the first people to bring you down. Wakati umeenda kuripoti mke wako kwa marafiki zako vile hamsikizani, vile yako hivi na hivi, unapeana weakness kwa wanaume wale, unaambia kesho utapata rafiki yako anakugongea. So mke wako kama mko na shida, the only person who can advise you is your father, your mother or your brother or your sister. The rest of the people out there, they'll never advise you. The only thing they'll want to do is to take advantage of your problems. Wakijua kwamba ni financial challenges uko nazo, watafute vile watapata mke wako, jamaa muitie kachai ama amtumie ka M-Pesa, aanze kumfuruta karibu kidogo. Kesho amesolve shida iko kwa nyumba, ameanza kukugongea. Ama mume wako, ukienda kupeana shida kwamba mume wangu ako na hii na hii ama ana hii na hii, kuna mwanamke utamweleza, kumbe hata yeye amekuwa akiumezea mate, ajue weakness, aende mwanamke yani aende kisha akunyang'anye huyo mke, yani huyo mume. So siri zenu ziwe zenu, hakuna rafiki kwenye ndoa. Ndoa ni ya watu wawili, usiongeze mtu wa tatu ndani. Na pia nyumba yako, kwa wale ambao sasa tutaenda kupatanisha kwa hii forum, nyumba yako ikwe a no go zone for friends. Usilete marafiki hata kama ni marafiki wa karibu. Marafiki patana kwa restaurant, patana kwa bar, malizania hapo. Mkiwapeleka kwa nyumba, hapo ndio umefungua kuanza kukosana na bibi yako, vitina inaanza kuingia, kuanza kukosana na bwanako. Umeleta mademu amevaa kaminisketi, amekaa kwa kiti pale, amenyorosha miguu hivi kidogo kidogo, bwanako ameanza kuona mapaja, wameanza kuwatch movie pale kidogo kidogo, hizi mamovie za Maromeo na Juliet, jamaa utapata demu, utapata umenyang'anywa na beshte yako.
Hii iko 5. Itamaliza saa ngapi?
Na mademu wako na tabia mbaya, most of the ladies wako na tabia mbaya, most of the ladies wako na tabia mbaya. Dem beshte yake kumwambia maisha mazuri anaishi na bwanake, atataka pia aende akunyakue akunyang'anye huyo bwana, ama hata yeye enjoy hivyo. Na sijui shida hii inatokea wapi kutokana kwa kina dada. Kina dada, ukiwa na rafiki girlfriends, naambia wale mademu wameolewa, ukiwa na rafiki yako uanze kumwonyesha vile ndoa yako iko mzuri, vile mnaishi vizuri na bwanako, that's the beginning of your downfall. Marriage yako itaanguka hivyo. Huyu rafiki yako ataenda aanze kukaribia, anakuja kwako, anaanza kuangalia bwanako vizuri, anavaa nguo zile zimeachilia mapaja nje, yeye cleavage zile unahitaji kifua hii, wanavaanga bra ingine ambayo inainua, alafu ishainua bwanako akiangalia hivi anaona, alafu inamharibu akili. Kesho kesho kutwa wanaitana kofi mahali.
All right, Mosiria, for the benefit of time, I add you one more minute. Thank you. I'm the protocol. One more minute, please, sir.
Yes, na wacha nimalize, wacha nimalize.
Thank you.
Actually hata nataka kwenda kwa nyumba, sijakula. What I'll say is this. Auka, we shall support you. We appreciate what you are doing for the society. As Mosiria kama katibu mkuu wa ushirikisho na upatanisho, upatanisho pia iko ndani kwa ile kazi ambayo unafanya na huduma tapeana. So we shall support you. We shall make sure that we guide those our single ladies ambao wanaenda kupatanishwa hapa na single men, tutawa guide, tutakuwa tunapatia mentorship through your platform and through the support, na pia ikiwezekana uweze kufungua ofisi huku Kenya mahali watakuwa wanaenda wanapatanishwa, inakuwa na counselors, inakuwa na watu ambao wanaelewa maneno ya kimapenzi, maneno ya marriage, ili hii safari umeanza ikuwe is a successful journey yenye ita work for the community. Asanteni sana, nawapenda sana, na kama uko na shida unitafute, pigia Geoffrey Mosiria ikiwa more serious. Asante sana. Wacha niende.
Thank you so much. Mr. Mosiria, me I like what you are doing by the way.
Yes,
Hakuna mtu napendaga content yake kama wewe.
asante.
Napendaga chenye whatever you are doing and nakufollow sana. Continue doing what you are doing. Yeah.
Thank you so much.
You are among the people my best doing job, good job, good job in Kenya.
Thank you so much, brother.
I hope siku moja ukisimama politics nitakukampenia kwa hii app.
Thank you.
Yeah, kama uko na hiyo ndoto.
Ndoto ni nyinyi, mkiniambia nimetosha nitajitokeza, mkiniambia sitatosha nitatokea.
Sawa. Senator ya Nairobi, mimi nimeweza ku nini wenyewe. Senator 2023.
Ah, kiti ni Mungu anapeana, wacha tuombe, tufunge, tuombe, Mungu atuelekeze.
Sawa. Sawa sawa, Mr. Mosiria.
Sana ndugu zangu, hata mimi nawapenda sana wale mmesema kwa comments mnanipenda, nawapenda sana na mniombee sana, sababu hii kazi inayofanya sio rahisi, haswa kwenda kurescue watoto ambao wamedhulumiwa, watoto wamepigwa, watoto wamekuwa molested, watoto wameolewa kwa ndoa ya wakiwa wachanga, sio rahisi. Mniweke kwenye maombi, kwa sababu pia ni kazi inakuja na maadui wengi. Hata maadui sio wale tu ambao wanaenda kushughulikia kwa ground, hata wale ambao wako kando yangu pia wengine ni maadui. Mtu anacheka na wewe, lakini chini ya maji anakupangia. But tunajua tuko na Mungu, saa God hawezi tuachilia. Maombi yenu tu ndio nataka, sitaki do yenu, just your prayers.
Thank
Thank you, goodbye. Na kitu huko ulikuwa nayo?
Thank you so much. Yeah, thank you so much, Mosiria. Mine is just to thank you. Short notice, you still showed up and very soon tutaleta Sonkore hapa kwa podcast.
Yeah, asante.
Atakuwa mgeni wetu wa kwanza actually. Sasa tuki nini vizuri penye tumeagree. Na endelea tu kufanya kazi mzuri. Sisi tulikupatia Peter Kioi and that, I know that is something which was very sad to talk about and all that, but tuta create siku tuiongelee. Thank you for always showing up whenever tumekuhitaji usaidizi yako, huwa unakam unasaidia. Thank you so much na you have a good night and salimia mama, mwambie tunampenda sana.
Thank you. Asanteni sana.
Haya.
Thank you.
All right.
Pia mimi nikubali nimalizie malizie.
Okay, Anthony, if you want to add something real quick.
First of all, Anthony, first of all, pole mazee. Umejua mimi nilikuwa nafikiri ni wenye watu wa TikTokers kwa nini? I'm sorry. Umejua huyu jamaa tukiwa na hii place moja anani influence. So I'm sorry for what I'm saying and from bottom of my heart I'm sorry. So pole sana. Yeah.
Thank you, Mr. President.
Yeah, mi nataka pia kushukuru sana wale macomrades wote wamepata bundles za kuingia hii live leo kucelebrate na Auka na pia kuambia wa register. I think they should register as voters sababu I think next year will be very very it will be a changing moment for young people. So watu wajipange mapema next year, watu wasimame viti. Niko kwa chama ya NEDP as the deputy party leader so that each and every young person mwenye anajua kuna uwezo akujie ticket. Wao watu tutahakikisha ya kwamba wameingia huko wakapata kura, tunakuja tunakusupport, tunakukampenia, we even fund your campaigns. So I think wale watu wengi wameona zile kazi Sonko anafanya huko nje. Mimi pia nimeshikilia mambo za comrades. Ukiona wewe ni comrade na umeinama too much, wewe tu ni DM, upaste number, usikuja na story mingi, post number niweke kitu at least uweze kununua cabbage ama kitu yoyote ile. Si wacha basi mimi ni kucongratulate Auka. This is a great milestone. I think kesho nilikuwa nimebrief mdosi Mike Sonko akuja join, but kesho pia nitamkumbusha tena.
Yeah, kwanza kesho ni Madaraka Day. Tengeneza hiyo kitu kesho tukupige story na Sonkore na maneno ikuwe sawa. Thanks so much Anto, tuko pamoja, nitakupigia.
Come on, come on, come on. Come on.
Uchungu uko ndani yetu. Kila mtu
Auka, I think tukuwe na heshima.
Okay, Geoffrey.
No, Auka, usijifanye juu ya dou, hapo ndio tutakutoroka. No,
So Geoffrey, Geoffrey, what
kila mtu ako na kila kitu ya kuongea the fact.
what is your point then?
Okay, Geoffrey, what is the point of concern?
Point yangu nisikilize, ndio mnidrop.
Huh?
Nyamazeni, Nyamazeni niwaambie the point. Hii ni umbwa gani na nikoli yenye imetoka France kama mama yake aliye na kansa kwa mkundu.
Ah, ah, hapana Geoffrey, not today man.
Ladies and gentlemen, Auka, if you allow me, thank you so much. Ladies and gentlemen, the big three in the building, we needed to give that ample time. The big three, that is There are Sofo Auka, Geoffrey Mosiria, and one Mr. Anthony, all the way from the University of Nairobi. We have to give ample time for that. We really appreciate you, Auka. Your circle is a nice circle, and we have to recognize that. Now, ladies and gentlemen, as I close the chapter of guests, nafunga kabisa chapter of guests because of time. Allow me to give 1 minute to Raf Muli to give us maybe a minute to Raf Muli, and then we proceed.
Yeah, then next, before Muli, just one minute, I'll bring on people who have been so part and parcel of these things since I started the platform. Pretty Woman, Amy America pale chini, President Nyako has been always been there. Yeah, so I want them after tumemalizana wao pia waseme kitu, then niseme kitu, then I think we are good. DJ, Muli.
Sorry, Muli, karibu.
Alafu na usisahau comment section, hata kama ni wawili tu, comment section tu random tu.
Okay.
Tutamu mimi hamwezi niletea ujinga. Ruto arudi ndani.
I Geoffrey, you relax.
Takataka.
Geoffrey, this is not the day. Oh.
Okay. Ladies and gentlemen, first of all, I want to honor this great invitation from Auka's platform. Auka's really changed this.
Ruto tutamu nishukishe umpu.
Before I was rudely interrupted by
Ruto tutamu mbu.
Geoffrey, I think that's so wrong, man. Go ahead, Muli.
Yeah, yes, I was just saying, guys, I want to take this opportunity first and foremost to thank you, Auka, for your warm invitation. We've met people who have stepped in real schools, real colleges, and that is the University of Nairobi. However, I want to also thank my fellow alumni wa hapa chini. I was once in Nairobi, the University of Nairobi as a janitor. So we are also have alumni of Nairobi University. So feel appreciated, guys. Everybody has stepped in the University of Nairobi. Auka, one thing I want you to note is that we've been following you for the longest, and you are doing good, great job, milestone, and you are really, really changing this TikTok. Continue doing what you do best, and above all, I think when you address us, I think we are here because of launching your website, and I think you should give us the age limit because as of me, I think I'll be there fully, fully. I'm single and ready to mingle, but my age is the age go, so I really don't know whether I'll be there. Thank you very much, and everybody feel appreciated, guys. Thank you.
Thank you so much, Muli. Muli, those are kind words. I never knew you belonged to University of Nairobi janitorial department.
Alumni.
But now I know. Anyway, Muli, thanks so much for being here tonight or this evening, and continue being an objective critic. You've been tukifanya hizi mashow, you always comment about them and not on a bad way. You know, it's just so that we can always make it better and better and better. Man, appreciate you. You've never been negative. You just give your opinion how this thing should be done, and we always try to keep it interesting, beautiful, better. Ya leo, ya kesho should be better than this. So thanks so much, my brother. Appreciate you. Don Gray, tafadhali karibisha rais ya mafietu wa bed number 01 pale Mathare Mento.
All right. So, ladies and gentlemen, for the benefit of time, you'll allow us to move very quick. And before that, we have two guests to go. But before that, ladies and gentlemen, in a very, very special way, allow me to welcome the President 01 Fear to Nation. Ladies and gentlemen, this woman is just amazing, a woman of her kind. Allow me to introduce to you Magda Harris. Magda Harris, you can just unmute and talk to us.
Hi, everybody. Thank you, Auka, for having me on your platform. By the way, you are my lawyer. Guys, Auka is my lawyer. And me and Auka, we're smart people. We like doing trivia. So we're going to have a trivia going on in the future. So I wanted to come and support my fellow scholar, very smart, one of the smartest people I know. Auka, you've been doing really well, and your platform is really, really flourishing. And I wish you all the best, Auka, in your future endeavors and endeavors. Now, I just want to thank you for the way you treat people. You're very kind. Hata kama saa zingine unapendanga tukikuwa na maufala zetu, but you still keep it graceful. So I support you in your future endeavors and stuff. And I just wish you all the best. And I just want to thank you for appreciating sisi pia mafietu. Unajua, pia sisi mafietu tunapenda kupendwa. So I'm glad that mnatu acknowledge mimi kama president wa mafietu, mimi na mafietu wangu. And we really, really love your platform. We like your content. And I'm just grateful to be here.
Thanks so much, President Fiat Nation.
Thank you, Twinkle.
Thanks so much, Magda, and welcome, welcome. I hope you will have the link and also share it with your Mafia who are single. You know, they come and match, single, mix, match. You know, yeah. So I'll
Myself, I'm single, so you just never know.
hapo sasa.
I could be one of your first clients huko ama vipi? Unajua mimi am a hard nut to crack. Eh, maze kunikatia nayo inakuanga ngumu.
Yeah. So thank you so much.
But there's always someone for everyone.
Mtu atakatia aje wanaume wenzake?
Guy, akimaliza hujaniambia poa umbwa hii.
Ladies and gentlemen, that is
Wewe, wacha nikwambie Malisafi. Malisafi, you are my fellow lesbian. Wewe unaniambia nini na wewe ni mwanamke mwenzangu? Malisafi is a lesbian.
Ah, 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 ah. Of this platform. Or
All right, DJ, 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 tukikuleta, DJ, tukikuleta tu in a minute.
Okay, wacha ni drop na drop ya huyo.
DJ, thank you.
Thank you, Magda.
Thank you guys.
Thank you, Magda Harris. Thank you so much. 01 Mfietu, hapa kwa sisi ndio auka tunawatambua tu tena sana.
Yaani hata sijafika 5 minutes.
Thank you. As we bring DJ, allow me also to recognize this pretty woman in the building. Najua auka anaenda kumpea time hapa, anaenda kuzungumza, but this one is incredible. Pretty woman, we love you so much and we respect you. DJ, kumbuka, DJ Blessing, kumbuka introduction ya Anabenta. Wewe kama single man, tafadhali focus. Anabenta alisema ha, hamtanipata kwa hizo ma apps za kudate because I'm taken, off the market. Na wewe DJ Blessing, twende kazi. Wewe uko
Au kanaweza ongea kidogo ama ndio muweke music.
Geoffrey,
DJ Blessing, DJ Blessing, twende kazi. Twende kazi DJ Blessing kindly.
Don't play music itatusaidia, lazima tufocus na vitu zingine. Kuongea kidogo chaniruhusu ati niongee sana.
DJ Blessing, I'll be ready when you're ready. Geoffrey, thank you so much. We respect you. DJ Blessing, I'll be ready when you're ready.
Kwani unadharau vitu sometimes za maana?
Geoffrey.
Fine, baby.